So talking of social media and social media power couples, kulikuwa na Kabi wa Jesus.
Yeah.
So wife wake alikuwa anazaa and they decided to record the video and post it online. It's one thing to record it. I don't mind you recording it for private consumption, but to record it and put it out in public, wife wako iko amepanua miguu, okay, sawa, mnairecord na meiblur, alafu now you have mseka exclusive akaenjoy that if you're going to show us how the baby is coming out, pia tuonyesha how the baby was made.
Oh, yeah. Blah.
So acha tuanze na hizo.
Mm.
Mnataka kuona nini inaitwa porn type ya Kabi wa Jesus and the wife? Are you trying to sit down and watch that?
Kwa jina la Yesu. No, I'm not doing that.
Oh, you want to see Jesus fucking?
Yeah.
Zangu lazima zikuwe.
Yeah.
I want to see some raunchy shit, not ati sijui umeweka Bible hapo alafu mna
You don't want to see Jesus fuck.
For this meal you're about to receive.
Oh, yeah, from your kuna watu, kuna msee alisema like you omba.
for the meal you're about to review.
I don't remember who. Kuna mwenye alisema tu you omba before sex. Like,
Wanasema nini?
Yeah, kuna kwaka nao. True believers hapa nje. Yeah, wauomba before ngono jo.
Let me fuck this bitch. Help me fuck this bitch.
Basi hiyo times ni nini?
yeah, I don't
Ni for this meal I'm about to receive.
bless the consummation of that.
Alafu unajua dem akisikia meal, anaexpect dude go down. Anashindwa, eh! Dude anaanzaje bila ku? But so hii akina Kabi ni interesting because 1 minute they do that, alafu watu wanaicondemn, but that's what Kenyans consume. Shall notice?
Yeah.
Like, this is what Kenyans consume. Kenyans tukigaga hapa chini, hata tukigaga hapa chini tu bonge like finance conversations, raha zijisikiagi. Ongea tu juu upuzi fulani, kila raha iko hapo. So raha ziko, we don't want that, we don't.
Yeah.
Lakini mna watch.
Wanawatch.
So what are they supposed to do? Give the market what the market wants.
Yeah.
Yeah.
Ama?
Because actually vile umesema, okay, wakireview, kuna dem niliona ame nini, ako na disgusted face, nika video ati after you've finished with that video and you no longer associate with it. So unajua ukisha bust ile PNC unasemaga post nut,
Post not clarity.
Like,
msee log off that video haraka, like what are they doing, so disgusting, unacheki.
Yes, yes.
So there's that thrill and then it ends.
Yeah, it ends.
So I think kwa content creation now, sana sana kama mna expose nini maisha zenu, kuna hiyo thrill mkipost, and then mkisha post na imego viral, mnajiuliza what next, because umeacha wasee na
What next?
But I think wale I think wamekuwa kipost.
it's a demon you can't feed. So next, you can next ni hiyo. I won't be surprised next in the making of.
Ati ngono? Ngono jua YouTube haiwezi kubali. So, yeah, so,
No, of course, si ati nini, but you'll see movements. Maybe they'll mute it or something, but ni kitu wenye
Yeah, yeah.
Well, yeah, the making of.
ataweka in the making of. Yes.
Behind the scenes. Well, he was behind the scenes.
But make it.
I'm for that. Maybe hata wamefikiria, maybe wameona hiyo comment wako like, oh, so this is what they want.
Oh shit. Yeah.
Yeah. This is
Lakini unajua saa shida hawezi post nini video ya making a baby. Unajua kwa nini?
Oh.
Because you'll be judged if you're efficient. Unajua umeingia tu pop up and you're done.
Yeah.
You're judged. Raya zinataka
Oh shit.
Si hiyo
ukue
Literally put
unaweza jitetea hivyo.
hapo wasting time.
Hiyo unaweza jitetea. This is what God intended. And I'm only serving him.
Yeah.
Haikuwa inafaa kukuwa enjoyable.
this is just we are creating life.
Ilikuwa inafaa kuingia tutengeze mtoini. We're creating a life.
That is actually
Oh my God, look at the baby we created in 2 minutes.
Yeah.
Man. Na watoi, I think kuna kids wa celeb wata need a lot of therapy.
Yes, yes. Yes. Because takuwa niliona madhako amepanua huko online. Unajua naweza kuwa like, unajua AI unaweza toa hiyo. Alafu unajua that's the next thing. Hiyo picha umeblur, right, atumia tu AI, AI ijifanyishe imei clean, alafu ikiwa hapo inaonyesha sehemu nyeti za nini.
And they clean.
So na understand hii story ya Kabi, na understand ni hustle. I understand the hustle and I understand we are trying to make money, si ndio? But on the other side nafikiria like don't push it. I think you have other stuff. It can't be zinaitwanga ni shock videos. Haiwezi kuwa hizi shock videos because we have to respect the hustle. Like one of the saddest videos nisha watch na ni sad, but niko sure kuna mafala zitanikamia. Ni umecheki clip moja ya Kibe akiwa kwa Eotwe every other time with Eric, The podcast, eh?
Mm.
And he's talking about how he sunk all his money kwa Africa, acheki, and the money is not coming back. Alafu kitu inanikatia na hii story ni when Africa was starting, unakuwa nikiatakiwa nikisema starting a business is so hard, 'cause alafu nikipatia wase hiyo example, nikuwa nasema like, yes, Kibe anafaa kubuild Africa, but make sure you don't lose the YouTube income, sindio? Tulikuwa Ghetto Radio ikianza. How long did it take?
By the time we were leaving, actually, was
Yeah, 5 years. Took like 5 years, ndio?
Yes.
Yes.
Kumbuka all the things that were unforeseen. Mixer imeharibika Limuru, we have to go, unacheki? So with Kibe, alafu hiyo time mafala zikaanzisha ile hashtag, unaka cancel iko nini, alafu Kibe is never wrong.
Generators.
Hiyo time niko like, "Buda, I'm in my fucking 40s, I've seen a lot." Uko in your 40s, you've seen a lot. Every motherfucker is somehow wrong. Hakunaga mtu like, nani is never wrong. So Kibe akaenda pa make and gonna drink the Kool-Aid after kudrink. So now nawatch video yake na Eric, 'cause Eric ni best yangu, najua, like, so I'm there like, alafu nacheki hivi and I'm sad to a certain level because I'm like, if this dude had people like me around him, he'd have saved this. Angenichukia, but he'd have saved it, because mi ningekuwa pale wa umepata hii warning, lenga. Nacheki hiyo story vile usemaga sikupata warning ya YouTube, alafu mafans wake wako akupata. Buda, YouTube ni big. Unafikiri ati YouTube inajali juu yetu?
No.
So they'll give you a warning. Hakuna, no one is trying to cancel you hapo. Watakupatia warning, wakwambia, "Buda, tulia." So nilichekio video yake akisema vile saizi ana struggle hizo, like the money is not like it used to be, alafu ana nini. So that's why nikiangalia kina Kabi, I understand they're trying. Unajua, it's the hustle. Unajua, you're trying to make that money.
Ukiona wakiput the ass on the line.
But also Yes, but also, so I understand the importance of money. So it's a tricky balance.
It's a tricky balance.
It's a very tricky balance.
So umeamua lazima apanue ndio do ingie.
Ndio ingie.
Mazee, It's sad, it's sad.
Otherwise do haiwezi ingia. Utaingiaje kama umefunganisha? Lazima upanue.
Yeah, kuna mtu aliniuliza, hey, of course, nini, by the way, umecheki what's happening to nani, naitwa nani, this guy mwenye beshte yetu mwenye ana struggle na alcoholism?
Desagu.
Desagu.
Yes.
Nikamwambia I actually understand him because I feel sorry for content creators na zile level, zile bars mnawaekea na zenye pia nyinyi pia wenyewe wanajiekea, 'cause nikamwambia like, like kukama hapa kubonga about stories zenye zime happen, auja reenact anything.
Walikuwa
You're just doing whatever guys have done. Nacheki, you're just commenting, unapeana, and then maybe we are lucky enough comments zetu ni appealing. But nikamwambia like, for content creation sahi, where it's headed, you have to lose yourself. So unarudi home uko like, "Oh, what did I do?" Nacheki, and then after losing yourself unapata it's not even getting views.
Kama inapata views, apata views hapa.
It's not getting views. Alafu unapata kale ka nini, kale ka label, ka logo, ka maybe a betting company kenye ulikuwa umeambiwa attach, kameatachiwa kwa msee mwingine where wasee wana gravitate towards. So nikamwambia actually to content creation, it's so sad vile unasema wasee wana consume bullshit na wame make bullshit isell.
Yeah, a bullshit to sell.
Bullshit in a cell. So for kama wewe you're not, ulikuwa tu msee authentic na comedy yako ni clean, sahi this is not the space for you.
Alafu I think alafu kuna kitu fulani nilisikiaga na hizi raya mbili, Aba and Preach, unazijuaga? So Aba and Preach walikuwa nabonga juu ya kitu fulani inaitwa audience capture. Audience capture inakuwaga very dangerous thing. That's when you do things that your audience expects you to do.
You to do, yeah.
Wacheki? So sisi nakwanga ile time tukianza tuambia rayacho kaujisikia enda Kajitombe. Nacheki? Kajitombe ilikama pio through you as someone watching Iko Nini, kaa kitu ikubambi, enda Kajitombe. 'Cause the minute, so hiyo ndio time ikakuwa like hamfai kubonga juu ya Kibe. Nakumbuka tulikuwa tumeambiwa hivyo, hamfai kubonga juu ya Morara. Kumbuka, hamfai kubonga juu ya nini tena tumeambiwagwa, tunakuaga like everything na tuko like, "Buda, tutabonga juu yake, hiyo ni shauri yako."
Yeah, at some point, at some point we are not supposed to talk about housing.
So, 'cause audience capture.
Yeah, because hatukuwa tuna understand.
So inakuwa You start doing things that pleases your
Yeah.
Your audience.
audience. Na you know kitu moja ile Kibe will never admit it, but at some point alikuwa anadu kitu inafurahisha audience yake. So the fact that the audience ilikuwa inafurahia Nganothia, inafurahia insulting hawa wase, alikuwa na, alafu audience ikakaa ikamwambia, "Be a contrarian. If everyone is going left, go right."
Go right.
Yeah.
So time ya protest, where everyone knows the protests were necessary, you come out and say the protests are not necessary. You see? So now audience capture imekuingia and you don't know you're part of the audience capture. Alafu the same audience, juu ni tu minions twako, tuko hapo like, "Mwavu ni hater." The same thing. Oh, another person tunamwaga tufai kumwanga juu yake ni Khalif Kairo. Buda, unabongaje juu ya Khalif?
Oh yeah.
We ni player hater. So tunajua since everyone yuko out here showing support to Khalif Kairo, alafu sisi tuko z ila yeye imepatiwa pesa ya ndai na
Yeah.
The deliver.
haija deliver ikwende. So unajua ingekuwa audience capture, ingekuwa, "Ah, you see now what Kairo is going through. You know, if you're a businessman, you'd understand." Kwenda.
Mi sijaona mwizi wa simu, 'cause kila mtu anajuanga anaweza lose simu anytime. Tao. So mtu wa simu huwa mwizi wa simu huwa hakuangi respected. Unasikianga, na sorry to say, ni chinja huwa. Wanakuanga so graphic towards that.
Yeah.
Ukisikia ati mzee mwizi anapigwa pale, 80% of those people wanataka, yes, mob justice ikuwe delivered. Nacheki hata makarao akishow up kwa like, ah, 'cause unaona mwizi akiwa anagongwa na ni wa simu, alafu makarao arrive, kwa like, ah, kuna thrill yenye wamekuwa robbed off, because that's a property they are not, they are, they nini, wanaweza lose at any time.
Yeah. Sijui kama mlicheki hiyo story ya
Nani, it's a bit costly, but the fact that msee is utanini, the fact that ati most of those people naweza sema hawajai lose gari ama hawajaget kwanza, hawajaget kwanza, ndio wanaona, ah, umse by the way, 'cause it's a ni kitu hawajai feel,
Oh, yeah. Kwa Haijamfikia. Haijamfikia.
Ah, kwanza Zak hatujauliza Zak jo.
hawajai gongo in that magnitude.
Ile ndaa yako ya kwanza ilikuwa?
No.
Ile ndaa yako ya kwanza ile.
Mazda.
It was a no, it was a Mitsubishi Lancer.
So try to imagine if you paid a mother father hiyo do, alafu isikuletee ati juu their tough economic conditions. How does that make sense?
Like it's tough for you only, or like, because that's the thing I don't.
That's sounds like a
So ulilipa msee full amount, akwambia, "Hey, buda, unajua oli nilipa do, lakini unajua kuna tough economic time, so
Yeah.
yeah.
sikuletei ndae." Alafu everyone else comments and like, "That's bullshit." Yeah, bullshit. Tuko like, "Ah, zi any player hater."
No.
Unacheki audience capture. So now you end up, 'cause sisi sasa hiyo ilikuwa a topic we should never talk about.
Yeah.
Khalif Kairo, sinakwambia, I think kuko na say the first time kutry kucanceliwa, I think ilikuwa juu ya Kibe, ilikuwa specifically IQ Watson, sindio?
Mm.
Ilikuwa IQ alipushwa say unsubscribe, alafu mafala zina unsubscribe, zinafikiria ati tunajali.
IQ. Tuna,
Subscribers mean nothing if you're not watching the true hardcore Iko Nini fans.
yeah.
Hizo raya ziko, najua, 'cause from I think by episode 3, 'cause najua Yesu haiko kwa presence yetu.
Yeah.
And that's the ultimate.
The Holy Spirit is not with you.
Yes, I don't think there's a more ultimate betrayal of your fan than not being a believer, sindio?
Yeah.
And they stuck with us for that.
Mm.
So how are we supposed to believe in these dudes? So we call out the dudes, inakuwa like, "You're doing this wrong."
Mm.
Mi kuna hata raia ishaniambia jo, kuna raia ili prophesy, ikaniambia, "You're the one who's going to end up in jail," because nimekuwa nikiprophesy Prophet Lovi ataenda jela.
Mm. Mm.
Alafu mi na
Oh, Lovi amedu?
There's another story now,
Lovi si, that's a whole other story.
Oh, oh shit.
yeah.
That's a
Oh, I have like, 'cause I've been wondering what tunaenda kufuatilia, 'cause mi nimekuwa in the bushes,
hiyo itabidi uende ufuatilie story.
Hey.
sijui nini imekuwa kihappen.
So wase wamekuwa wakireason hata nini. Majuzi kuna clip moja tulisetia Bien akibonga juu ya vile aliishia, alikuwa amepigiwa na kina Ezekiel kwenda kuchukua 1500 shillings.
Mm.
Bien akakataa.
Mm, yeah. Mm.
Wachikifala iko hapo, kiburi ni yako, paybill ni yetu. Like, he's telling you his worth. Haimaanishi ati anakudharau, but level huu msee amefika 1500 hizi toka kwa ndai ila su drive Porsche, utoke na Porsche Cayenne 1500, unacheki.
Mm. Mm. Yeah. I used to spend 1500.
So lakini but raya za Kenya zinafikiriaga tukiongea kitu kama hiyo inamaanishwa na dharau.
Mm.
Zi, hakuna mtu anadharau do. Si wenyewe tunajua hapa tunaweza kansoliwa na hii shit yote tuishi shut down, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah.
But ile time bado tuko hapa, bado tunatry kuambia wasee our honest opinion coming from a good place.
Mm.
And the good place is protect your income if it's there, be kind to people.
Mm.
It's not, najua, like ile just be kind to people.
Yeah.
Be kind to people, eh.
Mm.
And if someone pays you money, Deliver. Isikue sijui nyanyako sijui alidu nini. Buda, mi sina shida na nyanyako, we niletee gari yangu. Mi kaa saizi siwadanganyi, sina sija drive for how many years? I think it's close to 10 years. Ile siku nitakuwa nayo gari, buda jo, ile mtu anasitrai like usijaribu. And I'm not even a car enthusiast.
Yeah.
Na if I pay for it, I
Yeah, I need it.
You want it.
want it delivered.
You want it.
I want it.
No,
Nikiangukia, ama nitumie example rahisi, najua nikiangukia my next OLED, motherfucker, you better deliver.
Yeah.
Nacheki? And that's why hata ikikamiki to TV, unajua silipagi before, yeah, ati nikurushie do ya TV alafu ati naingoja. Hey, ilete, tunamalizana hapo. Hey, sitakagi ujinga.
True.
So ache, but
So nile it's the common nini, like that sounds like a you problem.
Yeah, there's a you problem.
Yeah, that sounds like a you problem.
Yeah.
Yeah. So.
Hey, man.